Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, tukiendelea kufurahia na kupata neema za novena yetu ya Roho Mtakatifu, tukiwa leo siku ya saba, ambapo leo Roho Mtakatifu tunamwomba atupe hekima. Hekima ni kitu muhimu sana kwa maisha ya Mkristo yote, kwa sababu usipoongozwa na hekima utaongozwa na hisia, na kama utaongozwa tu na hisia au na akili zako tu, kuna kukosea. Hekima ya kwanza inakuja kwa ucha Mungu. Lazima uwe mtu wa karibu na Mungu ili uweze kuwaza vizuri na kutenda vizuri. Hekima haiji kwa idadi ya miaka ulionayo, wala haiji pengine kwa umri mkubwa sana, au pengine haiji kwa kusoma sana, kwenda labda sijui kusoma sijui wapi, kwenda nje, au labda kupata sijui PhD. Hapana, hekima inakuja kwa ucha Mungu. Sheria ya Bwana humtia mjinga hekima, Zaburi ya 19 mstari wa 7. Kwa hiyo hekima inakuja kwa ucha Mungu. Kwa Roho Mtakatifu leo tunamwomba atupe hekima. Hekima hii ndio inayomuongoza Paulo katika somo la kwanza. Paulo anapata upinzani, amekamatwa sasa, ameshtakiwa. Lakini Paulo hahangaiki, yani yeye anafikiria, anaongea, anapoongea hata wale maadui zake wanachanganyikiwa. Hii inatokana na utulivu wake katika kumtegemea Mungu. Na tunaona usiku Mungu anamtia moyo, anamwambia usiogope, nipo na wewe. Lazima uendelee kunishuhudia huko Rumi kama ulivyonishuhudia sehemu nyingine, lazima uendelee kuhubiri. Ndugu zangu, tuwe kama Paulo. Paulo anapata changamoto, anajua hizi changamoto za kawaida katika utume wake. Halalamiki, hakati tamaa, anasimama imara. Mungu anamtia moyo. Na sisi tujue katika maisha yetu kuna wakati tutapata changamoto kwenye utume wetu, tunaweza kupitia changamoto za watu wanaotuchukia, wakati tunaweza tusipendwe. Usiwe na wasiwasi, usilalamike, usinungunike mno. Sasa unanungunika tu mpaka unashindwa kuona neema ya Mungu. Tambua kwamba ni kazi ya Mungu na Mungu yupo na wewe. Huna haja ya kuogopa. Wewe wale ambao tunalalamika mno, kila mahali tunaongea tu, nateseka, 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 nateseka. Jifunze kuwa na uvumilivu. Uvumilivu, ukijua kabisa Mungu anaona kazi yako njema hiyo unaifanya, Mungu yupo na wewe. Tutie moyo na Paulo kwamba pamoja na upinzani aliokuwa unapata, Mungu anamwambia kwamba niko na wewe. Na sisi tambue tunapopitia changamoto mbalimbali, jue Mungu yupo na sisi, alimradi iwe tunafanya kazi yake. Tulishaombewa tayari na Yesu. Yesu anaendelea kuwaombea wanafunzi wake katika somo la Injili, lakini leo anasema nawaombea na wale watakaoamini mafundisho watakayofundisha hawa mitume. Kwa njia nyingine ukijaribu kuchunguza unaona anatuombea sisi ambao tumekuja baadaye kuamini kupitia mafundisho ya hawa mitume. Ndugu zangu, Yesu ni rafiki wa kweli. Anaomba Mungu tushirikishe ule utukufu wake. Hataki mtu yeyote abaguliwe, hataki mtu yeyote atupwe nje. Anataka sisi tushiriki pale atakapokuwepo. Utukufu ule ule ambao Baba amempa yeye, anataka na sisi tuufurahie. Kwa kweli Yesu aliposema anatuita rafiki, ni rafiki wa kweli. Sisi sio watumwa wala sio watumishi, sisi ni marafiki wa Yesu. Tujitoe, tuendelee kuitetea kazi hii ya Yesu, tukijua kwamba Yesu sio mchoyo, atatukaribisha. Hata alisema pale atakapokuwepo sisi tutakuwepo. Sio rahisi sana mtu kukaribisha pale mahali ambapo atakuwepo. Wengi tunajua kuna watu tuna vitu vyetu vya kibinafsi ambapo hakuna mtu anafika hapo, lakini Yesu anasema pale atakapokuwepo na sisi tutakuwepo. Ni baraka kubwa sana. Ni hali ya mtu ambaye sio mchoyo, ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu. Ndugu zangu, kama Yesu amekuwa tayari kutushirikisha hivi, na sisi lazima tuwajali wenzetu. Tujue viumbe vya Mungu tunavyoviona, ndugu tunaowaona ni watu special vile vile. Yesu anawapenda. Na sisi kile ambacho Mungu ametupatia, tuwe tayari kuwashirikisha hapa duniani. Ikiwa amekupatia kahela, amekupatia uwezo, usikubali tu wenzako wapite hapo wakiwa na njaa, wewe unaishia kushiba tu bila kuwapatia chochote. Ikafikia mahali Mungu amekupatia nguo, kuna mtu anakaa hapo hana nguo, lakini unafurahia tu. Sisi tuwe watu wa kugawa hizi baraka, ule utukufu ambao Mungu ametupa, na sisi tuwe pia tayari kuwashirikisha na wenzetu walio karibu yetu. Na kutakia siku njema, Mungu akutunze na kukubariki. Lakini zaidi sana tusiache kumwomba Roho Mtakatifu aendelee kutupa hekima, atupe hekima ya kupita huku duniani, kwa sababu hekima ya kuweza kujua mabaya na mema. Tukijua hivyo, hii ni nzuri sana, ni hekima ya kimungu. Ukishajua mema ni utakatifu na utafuta.
Kwa sisi tuombeane. Wengi tumeshindwa kujua mema ni yapi, tunakimbizana tu, tunakimbizana pengine na mabaya tufikiri ni mema. Hapana, muombe Roho wa Mungu atusaidie leo tuweze kuwa na hekima ya kutambua mabaya na tuweze kuyatenda mema. Msifu Yesu.